Wakazi wa Mlaleo katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, leo asubuhi wameshuhudia mkasa wa moto ambao uliacha familia kadhaa bila makao. Kulingana na walioshuhudia mkasa huo uliotokea mwendo wa saa 5 na kuteketeza mali ya thamani isiyojulikana.
Hakika leo tumepata mkasa mkubwa wa moto mwendo wa kama saa 3:30 za asubuhi hivi, na nilipofika hapa hakika hali imekuwa ni mbaya, na nashukuru sub chief tumewasiliana vizuri na tukampigia mkubwa wetu chief akawasiliana na watu wa fire. La kusikitisha ni kwamba kweli tunashukuru fire imeweza kurespond haraka, lakini ilipokuja kwa bahati mbaya mashini ile pump ikawa imefail. Shukrani zangu kwanza ni kwa watoto wa mtaani. Watoto wamejitokeza kwa wingi sana kuweza kusaidia kudhibiti ule moto. Lakini sababu kubwa kabisa ambayo kwamba imesababisha ule moto ni waya za stima. Ndio imeleta ile shoti kubwa na ikabidi ile nyumba kushika moto. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu hakuna majeruhi yote ambayo kwamba yamepatikaniwa. Hali ya watu wa nyumbani wote wako salama, isipokuwa tu vitu vyote vimeteketea. Napenda pia
Wakazi walilalama huku wakisema kwamba si mara ya kwanza tukio kama hilo kutokea katika eneo hilo. Waliomba kaunti ya Mombasa kuwajibika katika matukio kama hayo.
Mpaka vijana ndo wamejitolea kwa niaba ya sisi, kwa sisi vijana ndo tukazima moto.
Sisi hapa tumepata mkasa wa moto. Moto huu umetokana na mama mzee alikuwa ndani ya nyumba, moto kalipuka, na ilipolipuka hakuna mtu aliyemsaidia, ili hali ni wananchi wenyewe.
Ilichukua juhudi za wakazi na msamaria mwema aliyetoa gari lake na kuleta maji ili kukomesha makali ya moto huo. Mwendo wa saa 7:30 mchana, wazima moto walirejea tena na wakafurushwa na wakazi waliojaa na jazba.
vile vile tunashukuru gari moja ya nafikiri jina lake iko pale sasa hivi inaendelea, imekuja gari ndogo ikaja na maji na ikaweza kabisa kutuliza huo moto, tunashukuru.
Nikiripotia LavishHat TV, jina langu ni Edmond Modime.